Tunafahamu fika kuwa huyu ambaye anaitwa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa amesimamishwa, ni balozi wa taasisi ya kifedha nchini ambayo inafahamika kama Bayport Tanzania. Sasa bwana, akiwa kama balozi, yeye pamoja na Maulidi Kitenge wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya ubalozi katika kampuni hiyo. Na sasa hivi bwana, kuna mgeni mpya ambaye ametambulishwa ambaye pia ni balozi wa kampuni hiyo ya Bayport. Sasa bwana, katika utambulisho, huyu mgeni mpya ambaye si mwingine bali ni mwigizaji wa filamu za kibongo Kajala Masanja, bwana hatari na nusu katambulishwa rasmi akiwa kama balozi. Kwa hiyo anaungana na kina Manara pamoja na Maulidi Kitenge kuwa balozi wa kampuni hiyo ya Bayport. Sasa Manara katika kumkaribisha katika kampuni hiyo ameposti video ambayo Kajala alikuwa anakabidhiwa ama anakaribishwa pale na mkuu wa mauzo wa kampuni hiyo, na ameandika ujumbe huu hapa: Haji Manara, nimefurahi sana kufanya kazi na dada yangu Kajala katika taasisi kubwa ya kifedha nchini Bayport Tanzania. Ni heshima kwake na najua sisi watatu, yeye, mimi na mwenzetu Kitenge, tutatimiza malengo ya taasisi hiyo inayotoa mikopo kwa watumishi wa umma. Alafu anaweka ile ya ziada ile. Haya, anasema Balozi Kajala, na hizo nywele zako ningeshangaa ungetangaza mawigi ya Buku Jero, njoo utangaze fedha huku. Ameandika hivyo huyu ambaye anaitwa Manara. Kajala kaja kajibu, da, asante sana balozi mwenzangu. Sasa kwanza kabisa tukianzia hapa, watu wamesema hii ya mwisho sentensi hii sentensi ya mwisho iliyokuja kufunga hii story ni kwamba Manara amerusha dongo kwa bibie Rushaina ambaye alikuwa ni mke wake. Tunafahamu baada ya kuachana bibie ka trend na nini, halafu sasa amekuja amepata ubalozi kwenye moja kati ya saluni maarufu hapa mjini inaitwa Emish pale, anatangaza tangaza mambo ya nywele, mawigi na nini, si unajua tena. Sasa hili dongo bwana, inaonekana limetumwa kwa Rushaina kwa sababu Rushaina ndiye ambaye amepata ubalozi wa kampuni ama hiyo saluni ambayo inajihusisha na masuala mazima ya urembo, pamba watu, mawigi kuuza kama hivyo, nywele tofauti tofauti wanauza hiyo taasisi. Na tulikuletea hiyo story kupitia Msasa Online, tulikuwa pale eneo la tukio mpaka anakabidhiwa huo ubalozi na nini fresh. Na sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ana brand kinoma noma hayo mawigi ambayo yanauzwa na hiyo saluni ya Emish. Kwa hiyo sasa tukakujuza kila kitu kuhusiana na mwanadada huyu hapo. Na Manara bwana amekuja ametuma dongo, ina maana kwamba Rushaina akapata ubalozi wa mawigi ya Buku Jero. Hili dongo hatari. Sasa Manara hajaishia hapo, akarudi tena akaposti posti hii hapa, akimposti mwanadada AmberRuti ambaye alitendi sana kipindi cha nyuma huko mambo ya kiki kiki, tunajua tena. Akaandika, somo langu la Ijumaa, kuna trending na branding, trends and brand. Huyu dada alitrendi sana wakati wake na sikumbuki kwa nini, lakini nilikuwa kila nikiingia mtandaoni namuona yeye tu. Bahati mbaya trendi kama hujajipanga inakuwa ni ya muda mfupi sana, ni kama Zuena fulani hivi. Now ndio trending ya nchi mitandaoni, ila inabidi afanye kazi ya ziada kutoka kuwa trending hadi kuwa brand. Brand haifi kama kipindi fulani hautrendi, na ndio maana leo mtu kama Lady Jaydee na Hamisa Mobetto wanaendelea kusimama no matter what. Imagine brand ya Wema Sepetu ilivyosimama hadi leo, wakati hana hata tukio moja linalotrendi mitandaoni. Au Alikiba hana nyimbo mpya now, but alishajenga brand yake kitambo. Yes, tutofautishe trend na brand. So moja kwa moja bwana, watu wakawa wamehusisha huu my sentence na bibie Rushaina kwamba yeye ametrend tu alafu ndo hivyo tena. Kwa hiyo na yeye Manara amekuwa akizungumza sana, sitaki kumtrendisha mtu, na watu wanakuwa wakihusisha moja kwa moja huyu ni Rushaina. Jana kwenye Clouds kaongea hivyo, umeona So tunaanza kuvuta matukio, tunaanza kuvuta picha ni kwa namna gani Manara bado endelea kutuma mabomu kwa huyu ambaye anaitwa nani, Rushaina. Jidi akaja akacomment akasema, mtani nimekumisi. Haya, Manara akamjibu miss you too dear. Mona Lisa akaja akacomment naye akasema, sasa kwa nini uandike no matter what? Si tulikubaliana hilo neno linasomeka no matter what, unaturudisha nyuma sana. Of course akaandika okay, nimerekebisha wa kama wa. Of course nilikusomea pale akawa amesharekebisha tayari kwa sababu iko edited tayari. Haya, huyu hapa anasema ile trending yake haiwezi mpa brand ambassador popote. Haya, ningesema umesahau bro alipata ubalozi wa duka la nguo. Mwingine anasema da, unatumia picha ya AmberRuti kumsema ex wife wako. Huyu hapa anasema sema Rushaina amejua kukunyosha. Ukilala ukiamka unamwaza uandike nini kinacholileti na wewe. Pia hapa anasema trend is temporary, brand ni forever. Na Bugatti, kazi ya brand ipo kwa mtu mwenyewe, sio kumtumia mtu uwe brand. Hapo kwa Alikiba ni kweli kabisa, miaka 20 kwenye game with no drama and the name is always there. Hujaenda mbali sana kwa sababu hata rangi wanaendana. Nazungumzia hiyo picha ya AmberRuti ambayo ameposti hapo Manara. Asante kwa somo, huyo hapo amesema hivyo. Amesema somo zuri kwa mkeo la trend, kakosa brand, alipaswa kutembelea jina lako kwa muda mrefu, angepata brand ya mke wa Manara. Huyu hapo mwisho anasema tuliokuelewa tuko kimya kaka. Haya bwana, sio mbaya. Mwingine anasema bwana, maliza na comment moja ya mwisho. Haya, huyu hapa anasema wewe naye huyu mwanamke bado anakushughulisha kila muda unamuwaza tu. Ha, acha hizo bwana, hebu move on. Mwisho kasema hivyo huyo jamaa ambaye nimemaliza comment yake hapo kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. So hicho ndicho ambacho kinaendelea kuhusiana na Haji Manara, na amekuwa akiandika hivyo na nini. So watu wamekuwa wakitoa maoni wakisema bwana, inakuwaje bwana Manara yeye anaendelea kung'ang'ania msimamo ama kuonyesha mbona kama namna gani fulani hivi kwa bibie yule wa kuitwa Rushaynah, ndo kama hivyo kutuma maneno, kuzungumza, kwa nini asipotezee tu? Kazi kweli kweli. Au pengine labda Manara ameacha lakini bado kuwa kuna chembe chembe za upendo ambazo zinaendelea. So mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa subscribe, hakikisha unakaa karibu na Msasa Online ili uendelee kupata story zetu nyingi zaidi. Patikana Facebook bila kusahau Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.